Kiapo cha uaminifu na kutunza siri ambacho kimetengenezwa chini ya kanuni ya 48 kifungu kidogo cha 4 cha kanuni za uchaguzi, mwenyekiti wa kijiji na wajumbe wa halmashauri kijiji na mwenyekiti wa kitongoji katika mamlaka za miji, ambapo tunaanza kiapo. Mimi naapa au natamka kwa dhati kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya
Mpaka sasa zoezi linaenda vizuri, vifaa vyote viko tayari na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi wako katika hatua ya kupatiwa semina na mafunzo ili waweze kuendesha zoezi ipasavyo. Lakini pia tumeshaandaa wataalamu kwa ajili ya zile sehemu ambazo zina idadi kubwa ya wapiga kura na katika maeneo ambayo watajitokea mahitaji kwa wananchi ambao wana mahitaji maalum, labda tuseme mmoja hana uwezo wa kusikia au kuona, then basi tutaweka wataalamu kwa ajili ya kuwasaidia kwa lugha ya alama au kwa kuonyesha ili waweze kutumia haki yao ya kupiga kura na waweze kupiga kura. Wananchi hawatakiwi kuwa na hofu kwamba watachukua muda mrefu kupiga kura, kwa sababu vituo vyetu vimeweka maeneo ambayo yanafikika, lakini idadi ya wananchi katika vituo tumeweka idadi ndogo, hawatazidi wananchi 450. Kwa hiyo kwa maeneo ambayo wamejiandikisha wananchi zaidi ya 450 imebidi kugawanya vituo. Kwa hiyo ni 450 au kwenda chini, ili kuhakikisha kwamba mtu akifika tu anapewa karatasi, anatumia haki yake, anapiga kura na kuweza kuondoka bila kutumia muda mrefu. Lakini pia kwa wazee wanaonyonyesha nao wanapewa kipaumbele kwamba akifika tu atapewa nafasi ya kwanza kupiga kura ili asipate shida yoyote katika kutumia nafasi hiyo. Kwa wasimamizi wa uchaguzi ni kuzingatia tu kanuni, sheria, taratibu na miongozo lazima kuizingatia, kwa sababu hiyo ndio inayofanya zoezi zima lifanyike kwa ufanisi. Muda wa kufungua unafungua kwa muda, lakini wanazingatia kwamba lugha inayotumika ni lugha yenye staha. Lakini kama nilivyosema, kipaumbele kwa wazee, wajawazito wanapata nafasi ya kupiga kura mapema, wasikae kwenye foleni, lakini kwenye mahitaji maalum pia wazingatie. Kwa hiyo kuzingatia sheria, kanuni na mipango ile ambayo tumewekea.
Tumekuja hapa kutoa elimu ya madhara ya rushwa kwenye uchaguzi kwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ambao hawa ndio wanaenda moja kwa moja kule kwenye vituo vyetu vya kupigia kura. Kwa hiyo ni muhimu sana wakazingatia sheria, kanuni na taratibu ili kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unaisha kwa amani bila kuleta migogoro ama fujo za aina zote, kwa sababu wasipokuwa waadilifu wakaanza kupokea rushwa, wakashawishiwa kupokea rushwa, na maana wanaweza kusababisha fujo katika vituo vya kupigia kura. Kwa hiyo ni muhimu tuweze kuelezana nini madhara ya rushwa, lakini pia tuzingatie kwamba nchi yetu ya Tanzania inapata viongozi wake kwa njia ya demokrasia. Kwa hiyo ni muhimu kwamba msimamizi wa uchaguzi, msaidizi au wa wilaya aweze kusimama kwenye sheria ambazo kuna sheria ambazo zinaongoza uchaguzi, kuna sheria ya uchaguzi, lakini pia kuna sheria ya gharama za uchaguzi ambazo sisi mtu akizivunja hizo, tuna sheria yetu ya kuzuia na kupambana na rushwa. Kama kosa hilo litakuwa linaangukia kwenye sheria yetu ya kuzuia na kupambana na rushwa, basi tutaangalia kwenye sheria zingine ni kifungu gani amekivunja, basi tunakuja kuiunganisha na sheria yetu ya kuzuia na kupambana na rushwa. Anayetoa na anayepokea wote kifungu kinawafunga. Kwa hiyo hata kama atatakiwa kushawishiwa, naye anaruhusiwa kutoa taarifa kwetu, tuweke mtego ili tuweze kumkamata yule anayemshawishi kumpa rushwa. Lakini nategemea sasa na makosa mengine. Kuna makosa ya matumizi mabaya ya mamlaka kinyume na kifungu cha 31 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa. Lakini pia kuna wakati mwingine nyaraka zile mtu anaanza kutempa na nyaraka. Kwa hiyo tuna kifungu cha 22 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa ambacho kinasema matumizi ya nyaraka kwa lengo la kumdanganya mwajiri.
Lakini pia kuna kuvujisha siri kinyume na hujapewa mamlaka ya kusema, wewe unaanza kuvujisha siri, ni kosa kwa mujibu wa sheria ya usalama wa nchi. Na wakimaliza kupata hayo mafunzo ambayo anapata, watakula kiapo ambacho hicho ndio kitamsimamia katika kutekeleza hilo jukumu zima, kuhakikisha kwamba siri hazivuji mpaka aliyepewa mamlaka ndio anaruhusiwa kutoa taarifa hizo.
Kwa jina naitwa Dickson Kaovela, ni afisa uchaguzi wa halmashauri ya wilaya ya Misungwi. Leo tumehitimisha mafunzo kwa wasimamizi wa vituo 2944 ambao wataenda kusimamia uchaguzi katika vituo 736 vya wilaya hii. Tumewapa maelekezo ya kuzingatia sheria, kanuni na miongozo, lakini pia wahakikishe kwamba vituo vya kupigia kura vinakuwa katika maeneo ambayo yameridhiwa na vyama na wagombea wa vyama vya siasa na vina mabango mshale, mabango kituo yanayoonyesha uelekeo wa vituo vilivyo. Lakini pia sisi kama wasimamizi wa uchaguzi ngazi ya wilaya tumehakikisha kwamba tunajiandaa kuhamasisha wananchi waweze kujitokeza kwa wingi kupiga kura, ikiwepo kutoa matangazo ya PA, kutumia sungusungu, madiwani pamoja na wananchi wote kwa ujumla. Lakini pia tumetoa matangazo katika madhehebu ya dini ili waweze kujua kwamba kuna uchaguzi, kwa hiyo waweze kujitokeza kushiriki katika uchaguzi. Tumehakikisha kwamba tunakutana na makundi ya mamalishe, bodaboda na kuweza kuwapa elimu ya kujitokeza kupiga kura kwa sababu ni haki yao ya msingi.
Mimi ni msimamizi wa kituo cha Budege ambacho kiko katika kitongoji cha Nyamle pale Ukiriguru. Kubwa tumehamasishwa kwamba tusipende kuingilia mambo ya vyama vya siasa, tusiweke pingamizi kwa vyama vingine, wote wawe na hiari wa kufanya uchaguzi wa serikali, watu wanaowapenda. La pili ni suala zima la uchaguzi, kutokushiriki masuala mazima ya kuchukua rushwa katika swala hili la serikali za mitaa uchaguzi. Tumeaswa makubwa kwamba hatutakuwa na swala zima la utegemezi. Tutatumia kiapo chetu kwamba tutawapa kila mtu awe na uhuru na hiari ya kuchagua mtu anayempenda.
Tutasimamia kwa kufuata haki na utaratibu. Hatutashawishika na rushwa wala vurugu yoyote kwa wagombea. Tutakuwa na lugha nzuri, naona tutakuwa na lugha nzuri, hatutajihusisha na ulevi, kwa sababu ulevi unaweza ukaharibu kazi za serikali. Unaona, kwa hiyo tunatakiwa tuwe waadilifu sana, tutumie lugha nzuri. Hapa kuna migogoro na isolve vizuri, tusitake kuleta migogoro katika uchaguzi wetu huu.
Kutakuwa watu wenye mahitaji maalum wakiwemo walemavu, wamama wajawazito, wamama wenye watoto wachanga, wote hao tutawapa kipaumbele ili waweze kuchagua vizuri.